Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, Waheshimiwa mawaziri, manaibu waziri na wafanyakazi na wawekezaji wa Aviv Farm, na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Rais, awali ya yote nitumie nafasi hii kukushukuru kwa ajili ya kupita kulitembelea shamba hili. Mheshimiwa Rais, hili ni moja kati ya mashamba 50 makubwa ya nchi yetu ambayo yanazalisha kahawa, na hili ndio shamba kubwa kuliko yote Tanzania, lina zaidi ya hekta 2000, lakini zilizopandwa ni zaidi ya hekta 1000. Mheshimiwa Rais, shamba hili 60% ya kahawa yao yote inanunuliwa na Strabag, na shamba hili sasa limeweza kutusaidia kuanza kudevelop product ya pili ambayo inatokana na maganda ya kahawa baada ya tunda kutolewa shambani kupelekwa kiwandani kuondolewa ile cover ya juu kabla ya kwenda kukaushwa. Ile cover sasa wameanza kuiprocess, na juzi tumewapa export permit ya kwanza kuexport tani 10, ambapo ile zamani ilikuwa inatupwa shambani kama mbolea. Sasa imeanza kupata soko na wanapeleka nje, na tunaiobserve inavyokwenda ili kuongeza diversification ya mazao ya kahawa. Mheshimiwa Rais, sisi kama nchi sasa hivi tumefika uzalishaji mwaka huu tuna target ya export jumla ya tani 85,000 kutoka tani 60,000 tuliyokuwa nayo miaka mitatu iliyopita. Uzalishaji unaongezeka. Wastani wa bei ya kahawa sasa ya Arabica umefika angalau dola 4.3, dola 4.3 mpaka dola 4.7, na hii ni baada ya kubadili mifumo na kuruhusu wauzaji waanze kuuza direct market kwenda nje. Kumetokea mabadiliko mazuri hata kule Kagera sasa hivi Mheshimiwa Rais, baada ya maelekezo yako na kubadili mfumo wa kahawa, safari hii tumeweza kuuza Arabica katika soko ambayo sio ni Arabica katika soko la TMX imefika mpaka shilingi 12,100 ya Tanzania. Kama utakumbuka Mheshimiwa Rais, miaka miwili ulikwenda Kagera wewe mwenyewe, na wakati wa ziara kulikuwa kuna malalamiko kidogo ya kulalamika juu ya mabadiliko ya mfumo. Lakini leo ukiwaambia watu wa Kagera warudi katika mfumo wa zamani ambao tulikuwa kahawa yote inachukuliwa na ushirika, alafu siku ya mwisho mkulima anaambiwa tu tumeuza bei hii, hawawezi kurudi kwa sababu kahawa imeongezeka kule ya Robusta kutoka shilingi 700 na 1000 mpaka kufika shilingi 5000, 6000 mpaka 7000, na Arabica ya Ngara imefika 12,000. Nationwide sasa hivi average price yetu ya kahawa ina fetch dola 4.7. Kwetu hii ni growth nzuri na inaendelea. Shamba hili linafanya kitu kimoja unique Mheshimiwa Rais, kama ulivyoona. Miaka mitatu iliyopita nilipita hapa, ndio walikuwa wameanza kupanda pilipili manga kwa mara ya kwanza kama intercropping. Sasa tayari imeshapata certification na wameshaanza kuiexport kwenda nje pilipili manga, black pepper wanaipeleka nje. Sasa hivi wameanza kufanya trial, tunawatumia wao, tunafanya trial ya pilipili ambazo tunaangalia zitakavyokwenda vizuri kabla ya kuzipeleka kwa wakulima wanaozunguka eneo hili kwa ajili ya export. Wamekuwa support nzuri kwetu kama serikali, na sasa wameanzisha nasari kama alivyosema Mheshimiwa mbunge. Nilikuwa nataniana na Mheshimiwa mbunge, naambia hizi CSR za madarasa basi tufike mwisho, waanze kuchimba visima, waanze kupeleka irrigation infrastructure kwa wakulima kama part ya CSR kwa wakulima wadogo walioko katika maeneo haya. Wameanzisha kitalu kikubwa cha miche ambacho wanashirikiana sasa kuanzia mwaka huu na TACRI kwa ajili ya kuzalisha variety nzuri, na tumewaruhusu wa import baadhi ya variety na tutazilocalize ambazo wakati wa msimu wa chini bado productivity yake itaendelea kubwa. Shamba hili sasa hivi lina wastani wa productivity ya tani 2. Malengo ni kufika productivity ya tani 3.3 per hectare ili iweze kutusaidia kuwa ni state of art na tuweze kuona matokeo haya. Mheshimiwa Rais, kama nchi tunataraji kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, kipindi cha miaka mitatu ijayo bado future ya market ya kahawa ni nzuri, na sasa hivi wameanza kufanya hizi diversification ya byproduct zinazotokana na kahawa, na tunawatumia zaidi watu kama Aviv na watu wengine ambao ni investor wakubwa.
ambao wanaweza wakatake riski kwenda kwenye variety za product mbalimbali ili zikifanya vizuri katika mashamba yao tuweze kuwapeleka kwa wakulima wakubwa. Nitumie nafasi hii Mheshimiwa Rais kukushukuru kwa dhati kama waziri wako, maamuzi uliyofanya ya kisera na kufungua masoko na kufanya ku attract investment ilirudisha confidence ya Olam. Mwaka 2021 Olam walikuwa kwenye line kabisa wakifikiria kwamba tuachane na hii biashara hapa, lakini sasa hivi juzi nilivyokuwa naongea nao wana furaha sana na wanaishukuru sana serikali kwa support wanayopata na support wanayoipata flexibility kwenye maamuzi ya kikanuni na sheria ambayo tunawaruhusu hata kama taratibu tulizokuwa nazo huko nyuma zilikuwa hazituruhusu, lakini kama kuna business sense kwenye jambo tunawapa go ahead ya kutekeleza kile ambacho wanafanya. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, nitumie nafasi hii kukukaribisha ili uweze kuongea na wananchi hawa kwa niaba ya wananchi wa maeneo haya. Nakushukuru Mheshimiwa Rais.